Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Hallelujah. Glory to God. Leo nimesema tunaingia ndani kidogo, ni kama muendelezo wa somo lililopita Jumapili iliyopita. Haleluya. Somo letu linasema hivi, ukweli ni nini? Maana duniani kuna ukweli na kuna uongo. Sasa ukweli ni nini? Ukweli ni upi? Kitu halisi ni nini? Jambo la kung'ang'ana nalo ni lipi? Haleluya. Sasa nikaona kwanza nifafanue neno hili ukweli lina maana gani, kama kawaida yangu na kufundisha mpaka Kiswahili. Hasa ukweli ni taarifa tu sahihi zisizo na dosari yoyote. Ukweli ni taarifa, ni habari, ni maneno sahihi kabisa, hayana dosari ya namna yoyote. Haleluya. Sasa ndugu yangu, neno la Mungu ndio huo ukweli, limehakikishwa na kuthibitishwa popote linapofundishwa neno la Mungu. Kama kweli ni neno la Mungu, limeletwa na Roho wa Mungu, huo ndio ukweli wenyewe. Haleluya. Na neno la Mungu halina mpinzani, kwa sababu ni neno la hali ya juu, ni neno la ngazi ya juu, ni wazo lisilo na mpinzani. Haleluya. Ndio maana kwenye Methali ile 30 mstari wa 5 mpaka ule wa 6 pameandikwa maneno mazuri kabisa. Nasoma katika jina la Yesu. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wa mwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Ndio maana mimi ninapofundisha najichunga sana kusoma mistari ya Biblia, maana yake huo ndio ukweli wenyewe. Mimi sio kama mwinjilisti anaweza akasimulia tu akasimulia tu, lakini mimi ni mwalimu, ninataka nikuhakikishie ninachokufundisha ni kweli, na wewe ukitazama kwenye Biblia ndivyo utakavyokuta. Haleluya. Hasa neno la Mungu limehakikishwa na kuthibitishwa. Neno hili ndio ngao yako wewe unayeliamini. Hasa jichunge usije ukaongeza, wala usije ukapunguza, wala usije ukabadilisha. Ndio maana nasoma Biblia kila mara ili kukuhakikishia kwamba tunasoma neno la Mungu. Haleluya. Kwenye Yohana 8 ule mstari wa 31 mpaka wa 32 pameandikwa hivi: ninyi mkikaa katika maneno yangu mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli. Sasa kama panazungumzwa watu watatu, mmoja anaongea neno la Mungu, mwingine anaongea maneno yake, mwingine anaongea maneno ya shetani. Kimbilia kwenye kusikiliza anayeongea maneno ya nani?
Ya Mungu, maana ndio ukweli. Haleluya. Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa ukweli mtupu unapatikana kwenye neno la Mungu tu. Haleluya. Lakini maneno yote ya shetani ni uongo mtupu. Maneno yote ya shetani ni uongo mtupu. Kama uliwahi kumsikiliza shetani mahali fulani, ulikuwa unasikiliza uongo. Ila sema kwa sababu watu hawajui sasa ni shetani anasema au anasema nani, kwa sababu shetani anatumia mtu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuweza kupambanua mtu huyu anasema kwa roho gani, kwa sababu maneno yote yanayotoka kwa shetani ni uongo mtupu. Tutazame kwenye Yohana 8:44 pata kuthibitishia jambo hilo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Ndani ya shetani hamna kweli, kuna uongo tu. Sasa kwa sababu hana kweli ndani, kimtokacho mtu ni kile kilichomjaa wapi? Ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ndani ya shetani kumejaa uongo na atasema uongo. Haleluya. Asemapo uongo huyo shetani husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo. Haleluya. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ndani ya shetani kumejaa uongo. Kwa hiyo benki ya uongo ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo chochote utakachokipata kutoka kwa shetani ni uongo. Na uongo wowote una madhara. Na hakuna urafiki halali baina ya mtu na shetani, kwa sababu atakueleza uongo, na uongo utakuletea nini? Madhara. Haleluya. Tusogee mbele kidogo. Tumeshaongea habari za Mungu, tukaongea habari za shetani. Sasa tunakwenda kwa mtu. Mtu naye, maneno ya watu ni mchanganyiko. Haleluya. Maneno ya watu ni mchanganyiko, mengine ni kweli na mengine ni uongo tu. Maneno ya watu mengine ni ya kweli, mengine ya uongo. Hata wewe ukitaka kuwa muungwana utakubaliana kwamba kuna siku uliwahi kusema uongo. Wewe ni shahidi wa nafsi yako kabisa. Na kuna siku umewahi kusema ukweli mpaka wewe mwenyewe ukajisifu. Kwa sababu wewe ni mtu una pande mbili. Ukiingiliwa na shetani, ina maana unachoongea ni uongo mtupu. Ukipata neema ya Mungu, unachoongea ni ukweli mtupu. Sasa unapoongea wewe mwenyewe kama mtu, ndio unahamahama, mara unasema kweli, mara tena unasema uongo. Wewe hapo. Hasa mwambie mwenzio, mwambie ndugu yangu, ni heri tu ukawa muungwana. Kumbuka siku za nyuma uliwahi kusema uongo, hata wewe ni shahidi wa nafsi yako, ingawa wakati mwingine unasema kweli. Haleluya. Sasa kwenye Kolosai 2 mstari wa 20 mpaka wa 23 nataka nikusomee. Pameandikwa hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Hata kuna mafundisho ya awali ya ulimwengu ambayo wewe uliyagundua kwamba ni uongo, ukayaacha. Kama yangekuwa kweli usingeacha. Baada ya kugundua ukweli ulioko kwenye neno la Mungu, Kuna vitu uliacha kwa sababu vilikuwa ni nini? Vya uongo. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa umeshikamana na uongo. Ndiyo sasa tunaendelea kukufundisha kweli, uijue kweli, ikuweke huru na utakaswe kwa hii kweli, maana neno la Mungu ndio kweli. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Imeandikwa msishike. Kuna mahala uliambiwa usishike hiyo, uliambiwa usionje, usiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Siku za nyuma uliwahi kufuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, na wanadamu hao wakati mwingine ni wazazi wako, wakati mwingine ni ndugu zako wa karibu, wakati mwingine ni walimu, wakati mwingine ni wanasiasa, wakati mwingine ni wataalamu. Wanakuambia uongo kabisa. Wakati mwingine wanajua, wakati mwingine na wao wanakuwa hawajui kama wanadanganya, kwa sababu na wao walidanganyika. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Haleluya. Hivi kitu cha kutunga ni cha kweli? Mtu amekaa au jopo la watu kikao, wameamua kutunga jambo ambalo litakuwa linafanywa kwenye ibada zao la kutunga. Jambo la kutunga ni la uongo. Jambo hilo linaonekana kama kweli, kumbe ni uongo. Sasa Biblia inasema hivi, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Haleluya. Kuna mtu anaweza akakaa akajiweka weka mavazi aliyovaa na namna anavyotembea, ukadhania ni mnyenyekevu, na ukatoka pale ukampa sifa kabisa kwa kipimo chako kwamba ise jamaa mnyenyekevu kweli. Ah, jamaa amevaa mavazi ya heshima. Unampima kwa kipimo cha nje, hujui ndani kuna vazi lingine. Haleluya. Hata tunaenda polepole mpaka utakwenda kujua tu. Kuna mambo yaliyotungwa hapa duniani na yanafanyika kwenye ibada na inaonekana kama ndio unyenyekevu, kupiga magoti, kusujudu, kusimama. Unaweza ukapiga magoti lakini una mawazo mabaya. Unaweza ukasujudu lakini mchawi. Unaweza ukasimama lakini mwizi. Na mara nyingi mwizi anasimama. Haleluya. Sasa twende mbele kidogo. Nataka nikuhakikishie kwamba jambo lolote unalofanya au unalomuona mwenzio anafanya, kuna roho ndiyo imefanya, wala sio mwili wake. Kwa sababu kama ingekuwa hata miili ambayo haina roho inafanya vitu, maiti zingechimbua makaburi zikatoka. Sijui kama mnanielewa. Mwili wowote ambao hauna roho ina maana umekufa. Ina maana hauwezi kufanya kitendo chochote, hauwezi kusema neno lolote la kweli au la uongo. Ule mwili hauna roho. Na mwili huo usio na roho hauna uwezo wa kuwaza jambo lolote. Sijawahi kuona maiti ina mawazo kweli. Sijawahi kuona maiti inasema ukweli au uongo. Sijawahi kuona maiti inafanya vitendo. Imeamua kutembea na kupitapita mjini, sokoni, wapi. Na watu walivyowaoga, wakikuta maiti inatembea sokoni inatafuta mapapai na matikiti maji na nini, na huku bado imevaa ile sanda, wako watu wengine wataanguka kwa hofu. Mimi najua Sasa mtu wakati ana roho humuogopi, anapotembea hana roho unamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ni ajabu, kwa sababu hicho kitu hujawahi kuona wala kusikia mahali popote. Ila mimi tu kwa sababu nataka nikufundishe ukweli, ukiona maiti inaanza kusimama usiogope, inafufuka. Kwani Lazaro hakufufuka? Sasa unakimbia nini? Labda mtu ndo anafufuka. Ila inataka roho ngumu. Haleluya. Sasa Mungu ni roho, hana mwili kabisa, lakini yeye ndiye msimamizi katika ulimwengu usioonekana. Anaweza kuumba vitu vyenye mwili vinavyoonekana. Kwa hiyo vitu vyote vinatoka ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu huu unaoonekana. Hapo tusaidiane. Ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu unaoonekana. Kuna mahala palikuwa na misitu, sasa hivi kuna nyumba, hakuna misitu tena. Lakini ulimwengu wa roho huwa unabaki vile vile milele. Labda tumwambie mwenzio hii kitu ni kitu cha maana sana, ndio somo letu linatupeleka huko. Hebu mwambie mwenzako hivi, ulimwengu wa roho ni halisi sana kuliko ulimwengu uliokwisha onekana. Maana kuna mahala zamani palikuwa na misitu, sasa hivi hakuna, ni miji. Kuna mahala palikuwa na mlima, sasa hivi hakuna. Watu wa barabara walibomoa ule mlima, wakachukua udongo, wakajengea barabara. Ule mlima si halisi. Haleluya! Huo ni ulimwengu unaoonekana. Lakini ulimwengu wa roho, pale penye mlima ambapo waliubomoa, uko vile vile. Ulimwengu wa roho ni kitu cha milele. Haleluya! Haujabadilika. Kwa hiyo cha kudumu na cha maana ni kile kilichoko rohoni, ni halisi zaidi, maana ni cha kudumu na ni cha milele. Haleluya! Sasa Mungu ni roho. Yohana 4:24 itusaidie. Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Kinachomwabudu Mungu sio mwili. Kinachomwabudu Mungu ni roho. Kama ambavyo nimesema, kinachosema mimi kwangu hapa, kinachosema ni roho. Roho yangu ikitoka siwezi kusema, siwezi tena. Hata kuna waoga hapa watanikimbia, kwa sababu maiti haina rafiki. Kama we kuna maiti fulani rafiki yako, kuna tatizo kidogo kwenye kichwa chako. Maiti haina rafiki. Ukitaka kugundua mtu anavyokuwa mbaya, mwambie bwana, rafiki yako amekufa, unazikwa naye. Hivyo hivyo wewe ukiwa mzima unazikwa naye. Nyinyi hamtajua mlango gani ametokea, hata kwenye msiba hamtamuona tena. Mungu ni nini? Ni roho. Shetani naye ni roho, hana mwili. Haleluya. Shetani naye ni roho, hana mwili. Akitaka kufanya kazi anaingia kwenye mwili wa mtu, ndio anasema au anafanya kitendo au analeta mawazo ndani ya mtu shetani. Tazama Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya.
Ulimwengu wa roho kuna roho za shetani zinatenda kazi ndani ya watu. Na wewe unavyomuona mtu unaona ni yeye anafanya, lakini kumbe kuna roho imemuingia inafanya nini? Inafanya. Haleluya. Kwa hiyo kile kisichoonekana, kile kinachofanya kazi ndani ya mtu ni halisi, kipo. Mapepo yapo, majini yapo, mizimu ipo, na vyote ni roho. Vinaweza vikakubadilishia mawazo, vinaweza vikakubadilishia msimamo. Mashetani yanaweza kukubadilishia mtazamo, mashetani yanaweza kukubadilishia maamuzi, mashetani yanaweza kukusababisha ukafanya kitendo kitakachokuharibia maisha yako. Kwa sababu nilisema mambo yote yanatoka ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaanza kama mawazo. Kwenye mawazo unakuja msimamo. Msimamo unaleta mtazamo wa mambo. Mtazamo wa mambo unasababisha uamue kitu. Unapoamua kitu unakwenda kufanya kitendo. Kile kitendo kinakuharibia maisha au kinakutengenezea nini? Maisha. Lakini kimeanzia wapi? Ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa twende kwenye mimi na wewe ambao ni watu. Mtu naye ni roho anayeishi katika nyumba inayoitwa mwili. Hebu tuseme kwa pamoja. Sema, mimi ni roho ninaishi katika nyumba inayoitwa mwili. Haleluya. Mtu ameumbwa kwa sehemu tatu. Una mwili huu wa nje, halafu unayo nafsi, halafu unayo roho. Kwa hiyo mtu ana sehemu ngapi? Tatu. Nafsi yako inakuwakilisha wewe. Wewe halisi ni nafsi. Alafu roho ni ule uhai ambao Mungu ameuingiza. Roho ni pumzi ya Mungu iliyoko ndani yako, imeungamana na nafsi yako. Hapo lazima nirudie kidogo, panakuwaga pagumu. Nimesema hivi, huyu mtu wa nje anaitwa mwili. Halafu mtu wa ndani ambaye ni wewe unaitwa nafsi. Roho ni pumzi ya Mungu ambayo imeunganishwa kwenye nafsi yako ili iendelee kuwa hai. Haleluya. Sasa kwenye Wathesalonike huu wa kwanza 5:23 pameeleza hicho kitu, lakini nitataka nikusaidie kinafanyaje kazi. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho, na vyote huwa vinatakaswa kwa neno la Mungu. Haleluya. Sasa hivi ukweli ni upi? Ni nani alaumiwe? Ni nani anafanya mema au mabaya? Ndio nachotaka ujue sasa, kwamba huu mwili wako huu kama ulivyo hauna nguvu yoyote, hauna uwezo wowote, na hauwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na roho ndani. Ndio nilisema mwili wa mtu pamoja na yote yaliyoko mwilini ni madhaifu sana yakilinganishwa na roho yake. Haleluya. Kwa hiyo mwili usiuweke mbele sana, maana sio mtu. Mwili sio mtu. Mwili ni chombo kinachomtunza mtu, na iko siku vinaachana. Ndio wanasema mtu amekufa, mtu amefariki, roho imetoka. Haleluya.
Kwa hiyo mtu yoyote ukiacha zile sehemu tatu, maana roho na nafsi huwa zimeungana. Kwa hiyo kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Haleluya. Mtu wa ndani ndiyo mwenye nguvu, ndiye anayeendesha maisha yote ya huyo binadamu. Haleluya. Ni kama gari, lile bodi lile la nje sio gari. Gari ni injini na ile frame iliyoko kule ndani. Na mimi nimewahi kukutana magari yanasafiri hayana bodi. Dereva amevaa helmet kama ya pikipiki. Nani amewahi kukutana na magari yanasafiri? Yaani gari unakuta chassis tu na steering iko nje, engine iko nje, kila kitu kiko nje. Lakini dereva anaendesha, anaweka gia kama kawaida, anaondoka amevaa helmet, utadhania ni pikipiki likubwa. Ili kukuthibitishia kwamba hata wewe ukivuliwa mwili bado uko hai na unaendelea kuishi. Ndio maana mizimu inaishi. Mizimu ni watu ambao hawana nini? Mwili. Haleluya. Sasa kilicho halisi ni yule mtu wa ndani. Sasa kuwasaidia watu mpaka wajikubali kwamba mwili sio mtu, ndio inataka tukazane kweli sisi walimu wa neno. Maana hicho tu ndio kitakachokuondolea matatizo yote. Sasa sipendi kumaliza utamu wa somo, nataka huku mbele, maana kuna hicho kitu tutakikuta. Mtu halisi sio mwili unaoonekana, bali ni ile roho iliyoko ndani. Haleluya. Mwili hutekeleza tu yote ambayo roho inafanya. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili 4:18 Mungu anasisitiza, anasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Ndio maana nikazungumza habari ya mlima. Wakati wanatengeneza barabara hizi, wale watu wanakuja na matingatinga, wakikuta mlima una udongo mzuri wa kuweka barabarani, wanaubomoa ule mlima. Halafu ukija baada ya miaka mitatu mlima huu ukuti. Kwa hiyo kile kitu si halisi, hakipo tena. Misitu, usifikiri hapa tulipo palikuwa hivi. Inawezekana palikuwa na miti, palikuwa na mawe, palikuwa na nini, wakaleta magreda wakasawazisha, kata ile miti, wakajenga hizi nyumba. Kile kitu cha kwanza hakipo tena, ni cha muda. Haleluya. Na wewe huu mwili wako iko siku hawatauona tena. Kama ambavyo tukitazama huko nyuma kuna watu tuliowahi kuwa nao, babu zetu, bibi zetu wa zamani hawapo tena, lakini roho zao bado zipo na ziko hai na zinaishi. Kwa hiyo Mungu anaishi, mashetani yanaishi, mizimu inaishi, watakatifu wanaishi, ni wa milele. Sasa somo hili linataka kukusaidia wewe ujikubali kwamba wewe ni roho na wewe sio mwili. Haleluya. Ujikubali kwamba wewe ni nini? Ni roho, wewe sio mwili. Kama ambavyo tunaweza tukaenda dukani sasa hivi tukalazimisha soda ijikubali kwamba soda ni yale maji, sio chupa. Kwa sababu mtu anaponunua soda anadhania na ile chupa ni soda. Soda ni yale maji, chupa sio soda. Au kuna soda zimewekwa kwenye makopo. Hivi lile kopo ni soda? Ukiitoa ile soda ukaweka kwenye glasi au kwenye kikombe, sinabakia soda vile vile. Lakini lile kopo, ile chupa haina kazi tena. Kwa hiyo unapokunywa soda hunywi chupa. Unapokunywa soda hunywi kopo. Unapokunywa soda unakunywa soda yenyewe. Lile kopo na chupa havina kazi tena. Haleluya. Sasa Wewe ukikubaliana na Mungu kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mungu ni roho na wewe ni roho. Sasa unapofikia ukakubaliana na Mungu kwamba wewe ni roho, ina maana kama mwilini kuna matatizo, kama mwilini kuna ugonjwa, kama mwilini kuna umaskini, kama mwilini kuna maumivu, yale maumivu hayakuhusu, maana we ni roho, we sio mwili. Haleluya. Kama ambavyo soda lazima ijikubali kwamba soda ni yale maji. Chupa ikivunjika tunaweza tukakinga upesi upesi ile soda kwenye bakuli na tukaweka kitambaa tukaichuja tukanywa. Na mimi nishawahi kufanya hiyo. Chupa imesumbua kidogo, inavuja vuja, lete bakuli upesi, maana yake kikombe itamwagikia pembeni. Kinga ile. Chupa haina maana, imevunjika, tupa huko. Lakini soda lete kitambaa kizuri cheupe ili tuchuje, labda kama kuna kachupa tukaone. Halafu ile iliyochujwa ni soda safi. Hata kama imepata moto tunaiweka kwenye friji tena, halafu tunapiga katika jina la Yesu. Matatizo ambayo chupa imepata, soda haina habari, bado inaweza kumsaidia mwanadamu kukata kiu. Haleluya. Sasa nataka nikuambie hivi, kama una tatizo mwilini, una ugonjwa, una bakteria, una virusi, una mikosi, una balaa, unaonewa, ni maskini mwilini, ukihama leo kwamba wewe ni roho, we sio mwili, matatizo yote ya mwilini yanapukutika yenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio lengo langu la kufundisha hichi kitu. Mimi na wewe tukazane kujikubali, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu ni roho, na wewe ni roho, na mimi ni roho. Haleluya. Sasa shida iliyoko mwilini inanihusu nini? Maana roho iko hai na ni ya milele. Mwili ni kama mlima, ni kama msitu, ni wa muda. Iko siku utapotea, na mwili hauko hai. Hata sasa hivi ninavyokuambia mwili hauko hai. Kilicho hai ni nini? Ni roho. Hivi hapa anayesema hapa ni Amiki roho. Amiki mwili hana lolote. Haleluya. Sasa unakubaliana kwamba wewe ni roho? Unakubaliana kwamba matatizo ya mwilini hayakuhusu? Na kama hayakuhusu sio ya kwako. Na mwili ni kitu cha muda tu. Roho ni kitu cha kudumu tena cha milele. Na roho ina nguvu kuliko mwili. Na roho ndio iliumba mwili katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa maisha ya mtu inategemea ni roho gani ziko ndani yake au zinamfuatilia. Ndio maana Mungu hutupa sisi watoto wake Roho Mtakatifu ili atusaidie. Maana Mungu anajua roho yako peke yake inaweza kuzidiwa. Kwa hiyo anakuongezea roho nyingine ili uwe na roho hizi mbili, roho yako na roho ya Mungu kwenye mwili wako, ili ile roho ya Mungu iwe inasaidia kupambana na matatizo yote kwenye mwili wako na kwenye roho yako. Haleluya. Mungu hugawa roho, au niweze kusema hivi ndio mtanielewa. Mungu huwa anawekeza kwa mtu, anawekeza kwenye mwili wa mtu, anawekeza roho. Ile roho ya Mungu ni Mungu. Ndio maana we unaitwa Mungu ukiokoka, kwa sababu roho ya Mungu inakaa ndani yako. Sasa ile roho ya Mungu inapoungana na roho yako, unakuwa na roho mbili. Ile roho ya Mungu ndio daktari wako, inatibu magonjwa yote. Ile roho ya Mungu ndio mfadhili wako, inaweza ikakufanya ukawa Tajiri. Ile roho ya Mungu ndiyo mlinzi wako, itapambana na mashetani yote, kwa sababu roho ya Mungu ni bingwa kuliko roho zote. Haleluya. Roho ya Mungu ikiwa ndani yako itakutetea, itakupa hekima, itakupa maarifa, itakupa ufahamu, ndio unafaulu mtihani kirahisi rahisi. Anayefanya mtihani ni Mungu anayekaa ndani yako. Mwili hauna lolote wala hauna uhai, ni ile roho iliyoko ndani ndio inaendesha maisha ya mtu. Haleluya. Tutazame Isaya 42 mstari wa kwanza na ule wa 5 ili uelewe kwamba Mungu huwa anagawa roho. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Haleluya. Mstari wa 5. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitenda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mungu anatupa pumzi na Mungu anatupa roho ili ikusaidie wewe kutembea kwa mafanikio, kwa ushindi, kwa uzima, kwa amani siku zote za maisha yako ambazo umepewa kukaa wapi? Hapa duniani. Haleluya. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Anaogopa usiwe yatima. Watu wa dunia hawawezi kupokea hii roho. Haleluya. Hapa kwenye Yohana 14 hii tutasoma yote 16 mpaka 18. Yohana 14 16 mpaka 18. Sikiliza kwa makini sana hapo. Nasoma katika jina la Yesu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haleluya. Yesu alikuwa anawaeleza wanafunzi wake pale kwamba Bwana, unajua mimi karibu naondoka, lakini msiogope, kwa sababu nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Huyu msaidizi ni Roho wa kweli, ni Roho wa kweli atakayekaa na ninyi milele. Haleluya. Awasaidie. Huyu Roho sasa atakuwa ndani yenu, ndiyo atakuwa Mungu kwenu. Kwa hiyo utakuwa na Mungu binafsi baada ya kuingiliwa na roho binafsi ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe ukiwa na Mungu humo ndani, maana yake umepata daktari bingwa kuliko daktari mtu. Huyu daktari atakuwa anakutibu magonjwa yote. Atakuwa anakupa hekima na maarifa utoe maamuzi sahihi kila siku. Atakuwa mlinzi wako hodari, maana Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo huwezi kuonewa tena na maisha, huwezi kuonewa na shetani, maana wewe sio yatima. Unakuwa na Mungu hapo hapo ulipo. Roho wa Mungu ni Mungu, na ndio maana wewe unabadilika, unaitwa Mungu hapa duniani baada ya kupata roho ya Mungu. Haleluya. Sasa natamani nitumie mstari mwingine wenye nguvu. Hebu tazama Sefania. Sefania 3 mstari wa 17. Nataka nikufundishe kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu anayefanya kazi zote za Mungu ndani yako. Anaponya hata magonjwa. Haleluya. Anaweza kukusaidia ukashinda kwenye interview, ukashinda mtihani, ukashinda kwenye uchaguzi.
Ukaonekana wewe ni bora kuliko watu wengine wa kawaida. Haleluya. Hii Sefania 3 mstari wa 17. Hii ni kuonyesha kwamba huyo Roho Mtakatifu ni Mungu anakuwa ndani yako. Haleluya. Sasa nitasoma peke yangu alafu tutasoma wote ndio tutaelewa. Pameandikwa hivi: Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Huyu Roho wa Mungu anayeingia ndani yako ili akusaidie usiwe yatima, unakuwa una Mungu ndani na una Mungu anayeongozana na wewe. Na Mungu huyu ni Mungu kweli, ni wa maana kuliko profesa, ni wa maana kuliko daktari, ni wa maana kuliko mwanasiasa, ni wa maana kuliko mwalimu, ni wa maana kuliko wewe mwenyewe, ni wa maana kuliko huyo mchungaji wako, ni wa maana kuliko huyo askofu wako. Haleluya. Ndiye anakuwa Mungu wako shujaa, anayekulea, anayekutunza, anayekubariki, anayekulinda, anayekutetea, anayepigana vita. Haleluya. Sasa hebu tusome kwa pamoja. Sema hivi, Sefania 3 mstari wa 17. Imeandikwa hivi: Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Sasa ukiona mtu anaimba hapa, ni roho ya Mungu inaimba wapi? Ndani. Kama unaimba sifa, unaimba wimbo wa kuabudu, kumbuka nimesema maiti haina wimbo. Kwa sababu uko hai na roho ya Mungu imekuingia, unapoimba sifa ni Mungu anaimba sifa. Shetani hana uwezo wa kuimba sifa. Haleluya. Kwa hiyo jikubali kwamba we ni roho, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ili matatizo, shida, madhaifu yaliyoko mwilini yaondoke, na yataondoka kweli katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa jua kila kitu kinafanywa na roho. Haleluya. Bila Mungu kukusaidia kwa uwezo wake uliomo katika roho ya Mungu, hutafanikiwa chochote. Yaani bila neema ya Mungu hutafanikiwa chochote. Ndio maana Yohana 15:5 inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huyo hufanikiwa, huyo hupona magonjwa yote, huyo hutembea kwa ushindi. Haleluya. Ndio maana yake maneno yale. Sasa Roho wa Mungu ndio atakusaidia, atakuwa shujaa pamoja na wewe. Kwa sasa yule shujaa unapokuwa naye, wewe ndio unakuwa shujaa. Yule Mungu unayekuwa naye, wewe ndio unakuwa Mungu. Ndio maana unaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa bila hiyo roho unakuwa unaitwa ni mtu wa asili, unaitwa mtu wa mwilini. Huwezi kupokea chochote kutoka wapi? Kwa Mungu, kutoka rohoni huwezi. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka wa 15. Nitasoma mstari mmoja mmoja, hapa ndio mtaelewa. Hapa ndio kwenye point. Nasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka wa 15. Naanza wa 12 peke yake. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokae kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Haleluya. Hebu tusome kwa pamoja maneno haya mazito sana. Hebu sema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokae kwa Mungu, Makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu,
Haleluya. Roho ya dunia ni roho ya uongo, ni roho ya hofu, roho ya kuteswa, kugandamizwa, kuonewa, kushindwa, kufeli, kuhangaika, kubangaiza. Roho ya dunia. Sisi hatukuipokea roho hiyo, kwa sababu hiyo roho ni ya watu wa asili, watu wa mwilini waliokataa kuokoka. Ila tumepokea roho ya Mungu itusaidie kuyaelewa tuliokirimiwa na nani? Tuliopewa na Mungu yapo, na tulisema yanaonekana kwa macho ya imani. Kuna kitu umepewa na Mungu pale msalabani. Mateso ya Yesu yamekupa wewe uzima, tena uzima tele. Lakini ukiwa mtu wa rohoni ndio unapokea. Ukiukataa mwili kwamba mimi mwili haunihusu, mimi ni roho, unapokea uzima tena leo, wala sio kesho. Haleluya. Tumepokea roho ya Mungu tuyajue tuliokirimiwa na Mungu nini. Kwa kupigwa kwake si tumepona. Alifanyika maskini tuwe matajiri. Kwa hiyo roho yako we ni tajiri. Na tumesema na we ndio roho, we sio mwili. Umaskini uko mwilini, na mimi mwili haunihusu. Mimi ni tajiri kwa sababu ni Baba amesema. Nina uhakika wa kile alichosema nani? Mungu, kwamba mimi ni tajiri. Haleluya. Sasa ukiyajua wewe uliokirimiwa na Mungu kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo, unakuwa mtu wa rohoni, unakuwa sio mtu wa asili. Kiingereza wanasema unakuwa supernatural. Supernatural maana yake wewe ni mtu wa rohoni, ni mtu wa miujiza, ni mtu wa aina ya kimungu. Ndio supernatural. Haleluya. Sasa hii 13 inasema hivi, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Nimesema hiki kitu ninachosema ni Roho ya Mungu inasema ndani yangu. Haleluya. Yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Haya ni mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Maneno haya yamesemwa na Roho, maana Mungu ni Roho. Sasa tunayafasiri haya maneno ya rohoni ili yalete mambo ya rohoni. Ni maneno matupu ya rohoni yalete mambo ya rohoni. Na mbinguni maneno ni mali, maneno ni uzima, maneno ni vitu, maneno ni utajiri, maneno ni ushindi, maneno ni nguvu, maneno ni Mungu. Haleluya. Mbinguni unaposema nataka kwenda Dar es Salaam, ukisema hilo neno tayari uko Dar es Salaam. Mbinguni. Nataka kuwa na nyumba ya ghorofa 10. Ukimaliza tu kusema ghorofa 10, alisema ikawa, alitamka ikasimama. Sasa wewe ni raia wa mbinguni unayeishi wapi? Duniani. Wewe ni roho unayekaa kwenye mwili hapa duniani. Unapotumia hekima ya mbinguni, unapotumia maneno ya mbinguni ambayo ni roho, yatakuletea vitu kutoka rohoni, utajiri kutoka rohoni, uzima kutoka rohoni, baraka kutoka rohoni, ushindi kutoka rohoni, nguvu kutoka rohoni, shujaa kutoka rohoni, ambaye ni roho wa Mungu. Haleluya. Sasa usikilize vizuri hapa. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hapo ndio point. Mtu yoyote ambaye anang'ang'ana kwamba yeye sio roho, yeye ni mwili, ni mtu wa asili, hawezi kuyapokea mambo yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, anawapa roho wenzake vitu. Hebu sema hivi, Mungu ni roho, anawapa roho wenzake wanaofanana na yeye mali, uzima, utajiri, uponyaji, amani, furaha, ushindi, ulinzi, Mafanikio, vyeo katika jina la Yesu. Haleluya. Roho kwa roho ni ndugu na mwili kwa mwili ni ndugu. Sasa kubali kwamba we ni roho, upokee vitu kutoka roho. Na roho huyo ni mwanzilishi wa vitu vyote duniani. Aliumba mbingu na nchi kutokana na vitu visivyo dhahiri. Haikuwepo malighafi. Ni neno tupu likaleta dunia. Neno tupu likaleta mbingu. Neno tupu likaleta malaika. Neno tupu likaleta mtu. Haleluya. Sasa kama kanisa litakubaliana na kuelewa elimu hii ya rohoni, ina maana matatizo ya mwilini tumevuka. Haleluya. Na matatizo yako mwilini, ugonjwa uko mwilini. Roho huwa haiumwi na haitaumwa milele. Roho huwa haiumwi na haitaumwa milele. Kinachoumwa ni nini? Ni mwili. Na mwili sio mimi, na mwili sio wewe. Wewe ni roho, hutaumwa na huumwi katika jina la Yesu. Haleluya. Tumalizie mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni huyatambua yote, yeye hatambuliwi na mtu. Ukienda sasa hivi kwa profesa, kwa msomi, kwa daktari, ukamweleza habari hizi, atakuona we kichaa. Na Biblia inakubali, inasema kama tumerukwa na akili, basi ni kwa ajili ya nani? Ya ukweli tuliokwisha ujua, ambao wao hawajui. Hebu sema hivi, kama tumerukwa na akili ni kwa sababu ya ukweli halisi tulioujua, ambao umesemwa na Mungu na haubadiliki, hauongezwi, haupunguzwi na profesa na daktari na mwanasiasa au kiumbe chochote. Unabaki pale pale. Mimi ni roho. Mambo ya mwilini kama magonjwa magonjwa na umaskini maskini havinihusu kwa jina la Yesu. Haleluya. Warumi 8:15 inasema hivi, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Sisi hatukupokea roho ya nini? Ya utumwa iletayo hofu. Hiyo ni roho iko wapi? Duniani. Mtu akishaumwa tu duniani anawaza kufa. Nasema kweli, nasema uongo? Kuna mtu mwingine anaanza kujililia yeye mwenyewe kabla hawajamlilia akisha kufa. Hebu acha hiyo, we ni roho. Usiwe mtu wa asili kiasi hicho. Unajihurumia mwenyewe nini? We ni kupambana kwamba mimi ni roho. Hicho kitu cha mwilini hakinihusu tena. Kwa jina la Yesu. Hakuna roho ambayo huwa inaumwa, na mimi ni mmoja wa roho hizo ambazo hatuumwi na Baba yangu Mungu. Kwa hiyo ninachojua mimi pale msalabani, wewe unayeniumiza ulikishachukuliwa. Hebu ondoka kwa jina la Yesu kabla hawajakuchukua. Halafu unaendelea kufanya shughuli zako. Sasa mwingine akiumwa kidogo tu kabla hapajaanza kuumwa sana, anakadiria kitakavyouma sana baadaye. Anaanza tukupe soda. Sitaweza. Anaanza kusumbua nani. Wewe ukiumwa kuwa shujaa, uwe mgonjwa usio wa kawaida, kwa sababu wewe ni roho. Na hakuna roho inayoumwa. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 13. Haleluya. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Haleluya. Huruhusiwi kusema maneno mazito namna hiyo kama huna nini? Imani. Shetani atakuumiza. Tuna roho ile ile ya imani kama ya nani? Ya Mungu. Ndio maana tunasema maneno makubwa.
Hatuogopi chochote, hatumuogopi shetani, hatuogopi ugonjwa, hatuogopi kinachotisha, ila sisi tunakitisha hicho kinachotisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Maisha ya mtu yoyote yule husababishwa na roho zinazoambatana naye. Hivyo cha maana sio mahali pa kusali, bali ni yale ambayo yanaletwa na roho. Cha maana sio nasali kule, nasali pale, nasali hapa hapa nyumbani. Roho gani zinakufuatilia? Roho gani inakaa ndani yako? Hicho ndio cha maana. Kusali kule au pale, kuwa na mchungaji mwenye upako au hana upako haisaidii. Wewe kama mtu binafsi, kuna roho zinakufuatilia, ndio zitakufuatilia mpaka chumbani, mpaka mjini, kila mahala. Na mambo yako zile roho zitayasababisha. Haijalishi unasali wapi. Kwa hiyo cha maana sio pa kusali. Cha maana ni kuhakikisha Roho wa Mungu anakutawala, anakuwa mlinzi wako, anakuwa Mungu wako, anakuwa mwalimu wako, anakuwa mtetezi wako. Huyu yatima. Cha maana ndio hicho. Haleluya. Sasa ukiona mtu ana hekima au ana akili, ujue kuna roho inayosababisha hiyo akili, maana maiti haina akili. Haleluya. Tazama Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma katika jina la Yesu. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Haleluya. Kama kuna roho ya hekima na ufahamu, maana yake kuna roho ya ujinga na upumbavu. Sijui kama mnaelewa. Roho ya maarifa, roho ya uweza, kinyume chake ni roho ya kushindwa. Roho ya kumcha Bwana, kinyume chake ni roho ya kumwasi Mungu. Zote ni roho. Ukiona jamaa linamuasi Mungu, sio yeye. Kuna roho limemuingia mle ndani, linamuasi nani? Mungu. Alafu anaonekana yeye ndo anaasi nini? Mungu. Kwa hiyo kuna ni roho gani wewe inaambatana na wewe? Kama ni roho ya kumwasi Mungu, huwezi kumcha Mungu. Kama ni roho ya ujinga, huwezi kuwa na hekima. Kama ni roho ya udhaifu, huwezi kuwa na nguvu. Huwezi. Haya mambo yanatoka rohoni. Haleluya. Kwenye Matendo 1:8 inasema mtapokea nguvu atakapowajia juu yenu Roho wa Mungu. Kinyume chake mtapokea udhaifu atakapowajia juu yenu roho wa shetani atendaye kazi katika wana wa kuasi. Akikuingia shetani, wewe ni dhaifu. Ni habari ya roho. Sasa roho huwa haingii kwenye roho. Roho inaingia kwenye mwili. Ukiwa mtu wa mwilini, ukiwa mtu wa asili, unaingiliwa na roho za nani? Za shetani. Roho haiwezi kuingia kwenye roho. Kwa hiyo wewe ukikubali kwamba wewe ni roho, ina maana shetani hawezi kukuingia, kwa sababu na wewe ni roho kama yeye. Na wewe ni roho bosi kuliko yeye, kwa kuwa wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Nguvu ya utajiri ni roho. Kumbukumbu 8 mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kuna nguvu, kuna roho ya utajiri inaletwa na nani? Na Mungu. Ukikubali wewe kuwa roho, umaskini wa mwilini utafutika katika jina la Yesu. Haleluya. Uzima, Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Uzima unaletwa na roho. Uzima hautoki mwilini. Haleluya. Kwa hiyo unapojitambua kwamba umezaliwa mara ya pili ili uishi maisha ya rohoni, hapo ndipo matatizo ya mwilini yanaachana na wewe. Jamani, ni kitu kigumu sana hichi kukubali kwamba nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mtoto wa Mungu. Ni kitu kigumu. Ili uhame mwilini Kwenye matatizo usiumwe tena, maana we ni roho. Labda sijui nitoe mfano gani utanielewa. Hivi kuni ukiiweka kwenye moto, inapowaka moto ile kuni sio moto ule. Sasa wewe ukishakuwa roho na mwili wako ni roho, maroho ya shetani hayawezi kuingia, magonjwa hayakuwezi, kwa sababu hakuna roho inaumwa. Sasa hebu tusaidiane kusema hivi. Sema hivi, kama kuni ikiwekwa kwenye moto ikashika moto inakuwa moto, na mimi nikiwa na roho wa Mungu na neno la Mungu, na mimi ni roho, siumwi, sina tatizo, sio maskini, na mimi ni Mungu kwa sababu nina roho ya Mungu. Haleluya! Unabadilishwa, unakuwa kiumbe kingine. Wakorinto wa pili 5:17 inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, mambo yamekuwa mapya. Kuni ikiingia motoni imebadilika, imekuwa moto. Wewe ukifundishwa neno ukaingiliwa na roho ya Mungu, umepata Mungu ndani na wewe unakuwa ni Mungu. Na Mungu huwa haumwi, Mungu huwa hateseki, Mungu hapati matatizo, Mungu hashindwi, Mungu anaweza kila siku. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu ambaye ni wewe, katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwenye Yohana 3 hii mstari wa 3 mpaka na ule wa 6. Nataka nikusomee hapo utaelewa. Yohana 3 mstari wa 3 unasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa wewe umezaliwa mara ya pili, umekuwa roho kama baba yako. Baba yako ni roho na wewe ni roho. Mungu ni roho, anazaa roho. Sema Mungu ni roho, anazaa roho. Na mimi ni roho, na mwili ni roho, na roho yangu ni roho, na nafsi yangu ni roho. Na roho haina ugonjwa, haina matatizo, haina shida, kwa jina la Yesu. Mstari wa 6 Yohana 3, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wewe umezaliwa kwa roho, wewe ni roho. Haleluya. Hebu mkazanie mwenzio, inaonekana hajakuelewa. Mnyoshe kidole, mwambie wewe ni roho. Nitakuongoza mimi mara saba. Mwambie wewe ni roho. Nimesema wewe ni roho. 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 Na roho ni Mungu ambaye ni wewe. Huumwi. Roho haziumwi. Wewe ni tajiri. Roho sio maskini. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Roho ni halisi kuliko mwili. Haleluya. Roho ni halisi kuliko mwili. Mwili ukifa roho ipo. Na inaenda milele. Inakwenda mbinguni au jehanamu, lakini milele. Roho ni kitu halisi kuliko mwili. Sema roho ni kitu halisi kuliko mwili. Haleluya. Roho iko hai milele. Roho ina nguvu kuliko mwili. Moto una nguvu kuliko kuni. Roho ina nguvu kuliko mwili, kama ambavyo moto ulivyo na nguvu kuliko kuni. Kuna mwingine ukishika ukuni wa kawaida unasema nitakupiga, nitakupiga, bado hasikii. Lakini ukichukua kijinga cha moto na moto unawaka, atakaa. Kama ana manywele mengi unamuonyesha kali kidogo ya nywele, lazima akimbie. Kwa hiyo kama Mungu ni moto ulao na wewe ni moto ulao. Sema mimi ni moto ulao. Mimi ni moto ulao. Shetani atakoma, magonjwa yatakoma, shida zitakoma, umaskini utakoma. Unawaka moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Uzima utoka katika roho, hautoki mwilini, ndugu zangu. Na hakuna mechi kati ya walio hai na maiti. Na Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Haleluya. Hakuna uzima unaotoka mwilini. Kama kuni kisha ingia ikawaka moto, kuni ile ni moto, sio kuni tena ile. Ile ni moto.
Na wewe ukishakuwa roho, basi na mwili wako umeungua. Roho ni moto ulao. Matatizo yote ya mwilini yanaliwa na moto katika jina la Yesu. Uzima una nguvu kuliko mauti. Uzima una nguvu kuliko mauti. Utajiri una nguvu kuliko umaskini. Kweli ina nguvu kuliko uongo. Haleluya. Sasa wewe kama roho una nguvu kuliko vyote vilivyoko wapi? Mwilini. Sasa wewe ni roho, una nguvu kuliko vyote vilivyoko mwilini. Haleluya. Uzima ulioko rohoni, kwenye roho yako huko, una nguvu kuliko ugonjwa ulioko mwilini. Kwenye mechi kati ya uzima ulioko rohoni na magonjwa yaliyoko mwilini, hiyo mechi wala sio kali. Magonjwa yaliyoko mwilini yanashindwa haraka na yanakimbia, na kama hayataki yanachukuliwa. Mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Utajiri ulioko rohoni una nguvu kuliko umaskini ulioko mwilini. Kwenye mwili ndio unaonekana maskini, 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 lakini roho yako tajiri. Haleluya. Unaweza kuwa uko jela kama Paulo mwili, lakini roho yako iko huru. Roho yako inakwenda mpaka mbinguni, inachukua mafunuo na unaandika. Na barua hizi zingine Paulo aliandika akiwa jela. Roho iko huru hata kama mwili utafungwa wapi? Jela. Kwa hiyo hakuna kuogopa ogopa. Roho ina uzima hata kama mwili unaumwa. Na kwenye mashindano kati ya uzima wa rohoni na ugonjwa wa mwilini, ugonjwa ulishashindwa, sio utashindwa. Ugonjwa ulishashindwa miaka 2012 iliyopita kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukweli ulioko rohoni una nguvu kuliko uongo ulioko mwilini. Mwilini pamejaa uongo, pamejaa unafiki. Mtu anaweza kujifanya haleluya mpendwa, kumbe tapeli. Ninakwambia, ndio maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Haleluya. Sasa ndio maana kuna michezo ya kuigiza ili ufunguke akili yako kwamba kwenye mwili kumejaa nini? Uongo. Tamthilia zote zimetungwa na wanadamu, sio kweli. Ni chache zinaonyesha matukio halisi, lakini nyingi ni za kutunga, kuchekesha watu na kupoteza muda wao. Haleluya. Kwenye tamthilia mwanaume anaweza kujifanya mwanamke. Hamjaona? Mwanaume amevaa matiti, amejiongezea na unene huku, na anatembea utafikiri nani? Mwanamke. Lakini ni kweli, ye kwenye roho yake anasema mimi ni mwanamke. Kwenye roho yake anajijua ni mwanaume na ana mke. Ni uongo. Kwenye mwili kuna uongo. Haleluya. Masikini anaweza kujifanya tajiri kwa kuvaa vizuri nguo ya kuwazima na gari la kuwazima, lakini moyoni mwake anajua gari sio yangu na nguo sio zangu, na ukweli unabaki pale. Kwa hiyo uzima ulioko rohoni mwako ndio ukweli. Hata kama mwilini kuna ugonjwa, ni uongo. Ugonjwa wa mwilini ni uongo. Haleluya. Wakati wanachukua filamu za tamthilia za picha, eneo na mazingira ya kupigia picha yanapangwa. Watu wanatafuta hoteli nzuri, sijui wapi, magorofa, ndio wanakwenda kuact zile filamu na nini. Lakini akirudi nyumbani kwake ana room moja na kitanda cha chuma kinalia kweche kweche kweche. Mimi nakueleza ukweli unabaki pale pale. Uongo ni kitu cha kushindwa siku zote. Sasa uongo ni nini? Vyote vilivyoko mwilini, ndugu yangu, ni uongo. Ukweli ni kwamba Mungu aliyekuumba ni roho, na alikuumba wewe ukawa roho, akakuweka kwenye mwili kwa muda, lakini wewe bado ni roho hata sasa, na hata ukitoka kwenye mwili hujapata hasara, wewe bado roho. Haleluya. Haleluya. Sasa ndugu yangu, nakuomba au jikazana kukubaliana na Biblia.
Inakubadilisha wewe kutoka mtu wa asili unakuwa mtu wa rohoni, ili uyapokee uliokirimiwa na Baba yako ambaye ni roho. Mungu hawapi watu wa mwilini vitu, anawapa wale watu wa rohoni kama yeye. Hasa kuanzia leo, matatizo yaliyokuwa na kutesa kwa sababu yako mwilini ni uongo, ni tamthilia, yanajifanya, lakini roho haijifanyi. Roho ni ukweli, ina uzima, ina nguvu, ina mafanikio, ina ushindi. Ni kweli, ni halisi roho. Mwili sio halisi. Mwili una mwisho, roho haina mwisho. Haleluya! Sema maneno haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni kweli kabisa wewe ni roho, umenizaa mimi mara ya pili, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita kwa sababu yako mwilini, na mimi ni roho, nimeachana na ya kale yote, magonjwa, mateso, migandamizo, umaskini, nguvu za giza, mapepo hayawezi kuniingia kwa kuwa mimi ni roho. Tena roho yangu mimi imeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa jina la Yesu, tangu leo, kwa kuwa nimejifahamu ya kwamba mimi ni roho, nina nguvu kuliko mwili, na yote yaliyoko mwilini yasalimu amri, yabakie mazuri tu, mabaya yote yaondoke tena sasa hivi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.